Alimuumba mtu kwa mfano wake mwenyewe. Kwa mfano Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mwanzo 1 mstari wa 27.
Makofi mengi kwake. Hilo ni somo la kwanza. Somo la pili.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rachel Sadi.
Twende, twende, twende. Acha kutambulisha jina.
Somo la pili, tatizo kuu. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Bwana wetu. Warumi 3 mstari wa 23.
Makofi mengi kwa watoto. Somo la tatu.
Nitasoma mstari wa kukumbuka. Mwokozi mkuu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yohana 3 mstari wa 16.
Watoto ni wa muhimu kwa Yesu. Waacheni watoto la nne.
Somo la ngapi?
Waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana ufalme wa Mungu ni wa walio kama hawa.
Waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana ufalme wa Mungu ni wale walio kama hawa. Marko 10 mstari wa 14b.
Makofi.
Somo la tano. Somo la tano, watu wa Mungu humheshimu Mungu. Mstari wa kukumbuka. Kwa maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu, naye Mungu aweza kumpa kila baraka kwa wingi, ili katika mambo yote kila wakati muweze kushiriki kila kazi njema. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 7b hadi wa 8.
Makofi kwake. Somo la sita.
Somo la sita, rafiki mkubwa. Mstari wa kukumbuka. Kwa sababu kama ukikiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, utaokoka. Warumi 10 mstari wa 9.
Somo la saba, kuwapenda wengine. Kama mkipendana ninyi kwa ninyi, kwa njia hii watu wote watajua kama ninyi ni wanafunzi wa Yesu. 13 mstari wa 35.
Amen. Makofi mengi.
Somo la nane.
Ana kigugumizi kidogo, sijui kafikiri hajui, amesahau. Ehe, twende.